Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumeamua leo kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu tukiwa na lengo kwanza kuichambua kidogo hotuba ya bajeti iliyowasilishwa bungeni juzi na vile vile kutoa taarifa rasmi kwamba bajeti mbadala kamili ya kambi rasmi ya upinzani bungeni itawasilishwa siku ya Jumatatu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijaenda kwenye hotuba yangu rasmi, nijaribu kwanza kuweka msingi wa mambo machache ambayo ni vema Watanzania wakaelewa. Tumesikia kauli za mara kwa mara kuhusiana na uchumi wa viwanda, kwamba tunajenga uchumi wa viwanda, tunajenga uchumi wa viwanda. Imekuwa kauli ya serikali, imekuwa kauli ya Chama cha Mapinduzi, imekuwa kauli ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukisikiliza na ukasoma hotuba ya bajeti ya waziri wa fedha aliwasilisha bungeni, huwezi kuona popote mkakati wa kufanya uchumi huu ni uchumi wa viwanda. Serikali haina mkakati wowote unaopimika kupitia bajeti yake na mafungu mbalimbali ya fedha yanayotolewa, ambao unaweza ukasema sasa kuna mkakati ambao ni pragmatic kwamba serikali kweli inakusudia kwenda katika uchumi wa viwanda. Imebaki kuwa porojo. Na katika kubaki kuwa porojo kwa kiwango kikubwa, bado hoja ya kujenga uchumi wa viwanda ni hoja ya kibiashara, ni hoja ya kiuwekezaji, ni hoja ambayo bado inaendelea kubebwa na sekta binafsi. Kwa hiyo mchango wa serikali katika kuleta na kujenga uchumi wa viwanda kwa kweli ni kidogo mno, na mazingira mengi ya kiserikali ya kiutawala yamekuwa ni mazingira ya kukwamisha zaidi uwekezaji kuliko kuhimiza na kuenhance uwekezaji. Kwa hiyo sisi tumesema tuje na bajeti ambayo itatoa sura tofauti kabisa, itatoa vipaumbele tofauti, lakini sio tu kutoa vipaumbele na mikakati gani ya utekelezaji wa hivyo vipaumbele. Hilo ndio jambo la msingi ambalo linatutofautisha kabisa kabisa bajeti iliyowakilishwa na Chama cha Mapinduzi kupitia waziri wake wa fedha na bajeti ambayo itawakilishwa na kambi yetu rasmi ya upinzani bungeni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo nilisema kwanza niaweze kuyaweka kama utangulizi. Lakini kabla ya kujadili bajeti yenyewe, nizungumzie utawala bora. Hakuna mazingira yoyote yatakayoruhusu uwekezaji wenye tija kama hautaweka maanani utawala bora katika taifa. Na utawala bora tunaozungumzia ni kitu kidogo sana. Ni usimamiaji wa katiba ya nchi na sheria zake. Katiba yetu ya nchi pamoja na mapungufu ambayo yako kwenye katiba yetu ya leo, bado inatambua mambo kadhaa ya msingi ambayo ndio misingi ya utawala bora katika taifa letu. Utawala wa sheria, utawala wa katiba, uhuru wa wananchi. Ndoto ya kujenga Tanzania yenye viwanda haitaweza kutimia kama Watanzania watakuwa na manunguniko na masikitiko. Kama tutaendeleza mauaji ya kisiasa katika nchi yetu, tutaendekeza malumbano na vyombo na sisi kama kambi mbadala, kama kambi ya upinzani bungeni, tunafikiri ni maeneo gani yatatuwezesha kutengeneza mfumo wa budget ambao ni inclusive. Eneo la kwanza ni elimu. Sihitaji kulifafanua sana, imekuwa ni sera yetu siku zote kwamba priority ya kwanza katika nchi ni elimu. Na ukitaka kuona, ukiona elimu ina gharama, jaribu ujinga. Nchi hii leo, watoto wetu leo wanaosoma, wanaobahatika kupata elimu bora zaidi ni wale ambao wanasoma kwenye shule za binafsi. Kwa hiyo wale watoto wanatoka kwenye familia za kimaskini, kwa sababu ya miundombinu mibovu katika shule zetu, wanazidi kuwa maskini na maskini na maskini. Kwa mwaka serikali ina allocate shilingi, kwa siku, kwa mwezi serikali ina allocate shilingi 500 kwa mwanafunzi. Fedha hii haitoshi kama capitation, haitoshi kumfanya mwanafunzi aweze kupata huduma bora ya elimu.
Kwa hiyo sisi tutapeleka fungu kubwa la fedha kwenye elimu, kuwekeza kwenye miundombinu kwa walimu, nyumba za walimu, vitabu vya ziada na kiada, kwa sababu hapa ndio future ya nchi yetu ilipo. Education, hakuna shortcut. Hakuna shortcut Chadema wala CCM wala kokote. Bila education katika taifa, kama sio priority yetu, we will never make it. We will never make it. Hatuwezi kurusha ndege, hatuwezi kujenga reli, tukafanya mambo gani haya kama hatukuwekeza kwenye elimu yetu, it's as good as nothing. Eneo la pili, kilimo. Na kilimo tunachokizungumza ni kujaribu ni kuliingiza taifa hili katika kitu kinachoitwa mapinduzi ya kilimo, agrarian revolution. Historia ya maendeleo ya viwanda duniani kote imetokana na maendeleo ya kilimo. Nenda Vietnam, nenda Thailand, nenda India, nenda China. Hawa wote wamekwenda kwenye industrialization baada ya kutoka kwenye agrarian revolution. Kwa hiyo sisi eneo hilo hatutasema tu mambo hewa kama tunavyosema hapa hazitolewi fedha. Tumesema hata fedha zote za kujenga Stiegler's Gorge bilioni 700 tungepeleka kilimo. Na kilimo tunachokizungumzia hapa ni kilimo, mifugo na uvuvi. Hii ni kwa pamoja sekta hapo tunasema ni agroeconomy, uchumi wa kilimo, ufugaji na uvuvi. Eneo la tatu kwetu kipaumbele ni viwanda katika mnyororo wa thamani, katika mnyororo wa thamani wa kilimo, agricultural value chain. Tusizungumze habari ya viwanda vya kujenga tile. Hivyo vitakuja tu demand ikiwepo. Wekeza kwenye miradi ambayo itawapa watu wako kipato. Watu wako wakishapata kipato watahitaji tile, mtajenga kiwanda cha tile chenyewe kitakuja automatic. Mao Zedong alisema take care of the primary contradiction and the secondary contradiction will sort out itself. Dili na tatizo la msingi ni uwezo wa watu. Viwanda vitakuja tu, vya soda, vya bia, vya viberiti, vya nguo vitakuja wakati watu wana uwezo wa kununua. Kwa hiyo tunasema tutapeleka msukumo kwenye sekta za uchumi ambazo zitanyanyua kipato, zitastimulate, zitaondoa Watanzania walio mamilioni katika walio maskini uliokubuu kule chini. Lakini ukiangalia priority ya serikali ya CCM, hawana mpango huo na wavuvi, hawana mpango na wafugaji, hawana mpango na wakulima. Hata wakisema wanasema tu pale bungeni, lakini vitendo kwa kuallocate fedha hakuna. Wanapeleka fedha kwenye Stiegler's Gorge wakati tuna gesi, wanaenda kununua ndege wakati watu wenyewe wa kupanda ndege hakuna. Watanzania wangapi? Hata ninyi mnaopanda ndege hapa, hata wabunge wenyewe hapa wapandi ndege, wachache sana, kwa sababu ya ugharama yake na kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo sisi tunakuja na mpango ambao tunazungumza kwamba tunaitaka serikali iwekeze kwenye kilimo, na baada ya kilimo, ili wananchi wetu wawe na uhakika wa soko, tuwekeze katika sekta ya viwanda vya kilimo. Ndio tunaita agricultural value chain, kuanzia warehousing, masuala ya irrigation schemes, masuala ya viwanda sasa vya kuprocess, kuchakata mazao yetu, kufanya packaging, yote hiyo. Kwa hiyo ni rural economy, ni uchumi huko vijijini. Mambo ya ngozi, mambo ya samaki haiwezi. Sasa haya ni mambo ambayo tunasema tunaweza tukayafanya na tukatengeneza uchumi ambao ni shirikishi. Eneo la nne na la mwisho ni huduma za afya na maji. Afya na maji. Huwezi ukacheza na afya za Watanzania. Na ukiwanyima Watanzania maji, umeshacheza na afya zao. Zaidi ya asilimia 35 ya magonjwa yanayowasumbua Tanzania ni waterborne diseases, ni magonjwa yanayotokana na maji yasiyo safi na salama. 35% ya magonjwa ya nchi hii. Kwa hiyo ukizungumza sekta ya maji, ukawapa watu maji safi na salama, automatically umesha invest katika health ya wananchi wako. Sasa hatu invest kwenye maji, tunapeleka hela ya kununua madawa. Tudili na prevention, tusidili na cure. Tudili na prevention. Tuna uwezo wa kuzuia asilimia 35 ya maradhi ya wananchi kwa kuwapa maji safi na salama, once and for all. Lakini sisi tunaongeza fedha tu kwenye kununua madawa, hatuangalii root cause ni nini, na hatudili kutatua root cause. Sasa sisi tumesema hayo ndio maeneo manne chini ya mwavuli wa utawala bora, ndio focus ambao sisi kama Chadema, sisi kama kambi rasmi ya upinzani bungeni, katika ushirika wetu na WAKAWA wenzetu, tunafikiria haya ndio mambo ya msingi ya kufanywa katika taifa.